Ulikuwa ni usiku tutazungumzia jana Alhamisi usiku, kulikuwa na mechi za Europa League, mechi za Conference League na mashabiki wa Man United baada ya kusema sema wameweza kujibu sasa, wana nguvu. Leo hii Ijumaa wameenda kazini wakiwa na nguvu, kama ni shuleni wana nguvu, kama ni kazini utaongea kwa nguvu, kwa sababu wamempiga ndarandara, wamempiga vibaya sana, vibaya sana Real Betis. Mimi nashangaa na UEFA, mbona mngetafuta timu serious muipe United? Who is ya Real Betis? Hii ni timu ambayo inataka timu kubwa kama za kina Real Madrid. Hii ni timu ambayo inataka timu kubwa ambazo itapiga vizuri. So 4-1 ni kama imeisha tena quarter final. Wenzetu kule pia upande wa pili kule Lisbon walitapatapa, walipiga mpira mzuri Arsenal, lakini wakatoka draw ya 2-2. Mechi za second leg itakuwa next week, alafu baada ya hizo mechi kutakuwa na draw ya robo finali. Quarter final, kumbuka timu za England zinaweza kukutana kwenye quarter final. United inaweza kukutana na Arsenal kwenye quarter final, so anything can happen. Alafu utajua kama watakuwa wamequalify Arsenal next week ama watakuwa wamequalify. Alafu Champions League tupongeze Chelsea wako ndani ya robo finali, Bayern Munich ndani ya robo finali, Benfica ndani ya robo finali. Kwa hivyo ni baadhi ya timu ambazo zinasubiri wengine. Wiki ijayo Chelsea itakabana kuwa na timu ya Real Madrid, shabiki wangu. Kwa hivyo itakuwa na kueleza mengi zaidi, na pale katika UEFA Conference League timu ya England ambayo iko pale ni timu ya West Ham United. Watu wangu, tutakuwa na kueleza mengi zaidi weekend hii. Kutakuwa na mechi za EPL, Serie A, La Liga, Ligue 1 na mechi zote tutakuwa na kueleza shabiki wangu kwenye Radio Maisha, tutakuwa nakupa matukio na matokeo ya kila dakika, nukta na sekunde. Mimi ni Steven Mukangai, shabiki wangu, Baba Nora, Omana wa Nora, man of tactics, nyote kwa metuka. Hii ni jezi ya Inter Milan, lakini pia hapa niko na jezi wa Arsenal. Nafikiri kwamba naweza mzawidi mtu hii jezi. Kile ambacho nafaa kufanya tu ni kusubscribe kwenye YouTube channel inaitwa Mwanaspoti TV. Lengo la kuijenga Mwanaspoti TV, tunataka tutafute watangazaji chipukizi wa mpira, unatuma audio alafu tuna share pale katika Mwanaspoti TV, alafu unapiga kura. Yule ambaye atakuwa anatangaza mpira vizuri anakuja studio pia anatangaza mpira nasi hapa, hata kama ni fedha mtumaanisha shabiki wangu. Kwa hivyo subscribe, inaitwa Mwanaspoti TV. Mwanaspoti ni Kiswahili, MWA, Mwanaspoti MWANASPOTI, Mwanaspoti TV. Alafu tutakuwa nasemezana mengi zaidi. Nikutakie Ijumaa yenye baraka, Ijumaa karimu shabiki wangu. Mungu azidi kuwa nanyi, Mungu azidi kuwalinda.